Majibu yake, lakini kwa kweli kuna vitu vingi sana nimevipata. Kwanza ambacho kwangu ni muhimu sana sana sana, kuto kukata tamaa. Kuna muda napitia changamoto ambazo nasema mimi tena basi. Yani Zulfa anajua, huwa nampigia simu namwambia yani kama biashara yenyewe ndio hii, yani bora tu nitegemee tu mshahara wangu wa serikali naopata unatosha. Yani kuna anataka kuelezea mtihani. Siri wana sasa ndio unataka nilie sasa. Hivyo kwa natamani useme tu basi, lakini hivyo unaweza ukaweka hela tu nyingi isirudi. Yaani changamoto zinajikuta ni nyingi, ni nyingi sana, za kibiashara, za kifamilia, ambazo mwisho wa siku unatamani yani useme kwani shilingi ngapi yani uachie. Lakini nikiona posti zenu, nikiona mnavyovifanya vinanipa moyo. Lakini kikubwa zaidi mimi sana sana nawasiliana pia na Da Zulfa na wakubwa wangu wengine, Da Nasra. Yaani nikishapiga tu nasema utasikia nini, kuna nini? Yaani huyu mwanamke ni kumvumilia, lakini hivyo mashallah yani. Lakini kitu kingine ambacho pia ni cha thamani sana kwangu, mimi nilivyoenda Korogwe sikuwa na ndugu.
Hai.
Yaani nimefika pale nina changamoto nyingi sana, yani nikiwa na watoto watatu, lakini kule Korogwe niko na watoto wawili ambao mmoja ni mgonjwa, yani nahangaika naye sana hospitali nini. Lakini kwa kumjua Danasra, ndugu zake wa Korogwe ni ndugu zangu mimi. Yani kuna muda nawaambia wale bajaji wapelekeni watoto kwa anti, mpaka siku akaniuliza anti yupi wewe umekuja juzi una anti? Yani hivyo naweza nikaa na mishe zangu naenda na bwaga huko watoto, nafanya mambo yangu, yani najua niko nyumbani, lakini yote ni matunda ya Muslimah Boss ambayo kabla hapo sijui, yani kwa sababu niko kule peke yangu, sina ndugu, ndugu zangu wako mbali. Kwa hiyo najua sasa hivi hata kama nimelazwa, kuna muda nalazwa kule na mtoto, nampigia tu simu anti Laila, mimi kule nimelazwa. Yani hivyo.